These months of peace, these months of freedom, these months the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do us no wrong. Allahumma
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi chako bora kabisa cha Mishwari, ikiwa ni siku nyingine leo katika kipindi hiki cha Mishwari, na kwa mara nyingine tumebahatika tena leo kwenye Mishwari kuwa na Sheikh wetu Sheikh Rajab Suleiman Sinde. Na leo katika Mishwari ikiwa ni mara nyingine tena, Sheikh Rajab tulishawahi kufanya naye kipindi katika Mishwari na tukazungumza kuhusiana na haki ya nasab, haki ya nasab kwa watoto, haki ya watoto, tukazungumza kuhusiana na haki ya nasab. Na leo ikiwa ni siku nyingine tutakuwa naye tena Sheikh wetu Rajab Suleiman Sinde. Sheikh, karibu sana, nikupe fursa uweze kuwasalimia watazamaji wetu, halafu pia uweze kutueleza ikiwa leo umebahatika kurudi kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha Mishwari, leo tutazungumza nini? Siku ile tulizungumza kuhusiana na swala zima la haki za watoto, lakini tukajikita kwenye haki ya nasab. Leo tunakwenda kuzungumza nini, Sheikh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo nadhani tutazungumzia madhara ya ulimi kwa muhtasari tu, madhara ya ulimi,
Madhara ya ulimi.
chombo cha ulimi, matumizi yake na nini na
Hili pande la nyama ili wallahi lina mtihani sana sana. Basi Sheikh Rajab, tufunge mkanda ili tuweze kuanza safari yetu na tuweze kuanza mazungumzo yetu pia. Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia, tunakwenda kuzungumza kuhusiana na madhara ya ulimi. Ulimi bwana, tukisema tuangalie matukio katika historia za ulimwengu huu ambayo yamesababishwa na ulimi, tunaweza tukabaki tumeshika vichwa na pengine tukawa tunakuwa waangalifu sana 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 kwenye kuinua ndimi zetu tunapozungumza, kwa kupima haswa nini tunazungumza, wapi tunazungumza na nani tunazungumza naye.
na na sasa
Hii ni jambo zuri sana Sheikh Rajab umelichagua leo tuweze kulizungumza,
na madhara ya ulimi.
madhara ya ulimi.
Na
Karibu, ulikuwa unakusudia nini haswa jamii wakipate unaposema madhara ya ulimi?
nachokusudia ni kwamba jamii iwe makini sana, pamoja na mimi na jamii nyingine yote kwa ujumla, kwenye matumizi ya ulimi.
Naam.
Ulimi ni chombo hatari sana na ulimi ni chombo salama sana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha hilo akisema kwamba aktharu khataya ibn adam fi lisani, makosa mengi ya mwanadamu hutokana au husababishwa na ulimi wake.
Wa alayhi salam.
Kwa hiyo pia kuna hadithi nyingine ambayo inaeleza kwamba siku moja kila inapofika asubuhi, viungo vyote vya mwili wa mwanadamu vinasalimu amri kwa ulimi, vinawaambia ulimi, idha stakamna istakamna, wewe ukinyooka ulimi na sie sote tutakuwa tumenyooka, na ukienda kombo na sisi tutakuwa tumeenda kombo.
Naam. Na sisi tumenyoa.
Kwa hiyo madhara makubwa ya mwanadamu au madhambi mengi ya mwanadamu yanasababishwa na ulimi, ambayo sijayataja moja baada moja, lakini kwamba mengi yanasababishwa na ulimi na
Mengi yanasababishwa na ulimi. Kwa sababu mengi ukiangalia dhulma itaanzwa tu kwa kupambiwa na maneno matamu, fitna, uongo, kusengenya, vyote vinaingia humo humo kwenye ulimi.
fitna, kusengenya, matusi na
Na shekhe, mimi miongoni mwa maeneo ambayo napata nayo sana ukakasi, hususan katika zama tulizo nazo, ni swala zima la madhambi kuzoeleka, hali ya kwamba ikafikia hatua ikachukulika kana kwamba ni kitu cha kawaida.
toba, yani kitu cha kawaida.
Hilo wallahi ni eneo ambalo napata nalo sana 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 ukakasi. Na ukakasi unakuja kwa sababu gani?
Na
Kwa sababu madhambi yakichukuliwa ni kitu cha kawaida, kinachotokea ni kwamba kuna watu kwa namna moja au nyingine, kwa kukosa tu elimu, kwa kukosa uelewa, kundi kubwa litakuwa linaongezeka likiona ile dhambi si dhambi.
si dhambi.
Sasa tukirudi katika hicho unachokizungumza cha swala zima la ulimi, Sheikh Rajab, Madhambi mengi yanayotokana na ulimi yamefikia katika hatua ya kwamba yanaonekana ni jambo la kawaida sana sana sana.
Na Naam. Ni jambo la kawaida.
Yaani madhambi mengi mno yamefikia katika hatua hiyo, yanaonekana ni jambo la kawaida kabisa kabisa. Tumejaribu kuyataja machache hapa, kwa mfano kuzungumza uongo.
Na na
Kuzungumza uongo limekuwa ni jambo ambalo la kawaida.
kawaida.
Sasa hivi tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na
Swala la kuzungumza uongo, pamoja na kwamba mtu anajijua kabisa yupo kwenye somo, limekuwa ni jambo la kawaida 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 mno.
anasaumu. Na
Tunashuhudia sisi katika vyombo vya usafiri, katika maeneo ya jamii, maeneo ya umma ambao watu mnakuwa mko wengi kwa pamoja, unasikia tu mtu anapokea simu anaongea kitu kinyume kabisa na mazingira mliopo. Mtu anasema niko Mbagala bwana, au unakaribia kufika saizi niko eneo fulani. Mkilitazama eneo analolitaja ni vitu viwili tofauti tofauti tofauti. Katika swala hilo la madhara ya ulimi, unadhani jitihada gani zichukuliwe sisi mtu mmoja mmoja, kama Muislamu mmoja mmoja, kila mtu achukue jitihada gani kuhakikisha anayakwepa haya madhara ya ulimi?
kwa kweli ndugu mtangazaji, kama ulivyoeleza ni kwamba madhara ya ulimi sasa hivi katika jamii yetu tuliokuwa nayo ni madhara makubwa, wala hatuwezi kuyamaliza.
Naam.
Sehemu nyingi mafitina mengi ni ulimi, lakini cha msingi cha kwanza kabisa ni kwa watu, kwa mtu mmoja mmoja, ni kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Tukishajenga hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ipo siku mimi nitasimamishwa na Allah, nitaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya matumizi yangu, juu ya neema mbalimbali alizonipa Mwenyezi Mungu, ikiwepo na ulimi, basi na imani kwamba unaweza ukaamua kwamba hapana, ili niseme ukweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshatupa njia. Kasema kabisa kwamba yenye ambao mmeamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wakulu qawlan sadida, semeni maneno ya sawa sawa.
Wala sadia
Kwa kufanya hivyo tena Mwenyezi Mungu anatoa na solution kabisa, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum.
amalakum dhunubakum.
Kwa nadhani cha msingi ni kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo jamii nyingi ya watu wengi waliokuwa wengi hatuna hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili limekuwa ni jambo la kawaida. Wenye hofu na Mwenyezi Mungu ili si jambo la kawaida kwao, lakini jamii ya watu wengi sana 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 hatuna hofu na Allah, limekuwa kusema uongo, kufitinisha, kudhulumu, kufanyaje ni jambo la kawaida kabisa, kawaida kabisa, jambo ambalo ni hatari kabisa.
Imekuwa vitu vya kawaida kabisa. Sheikh, mwanzo ulizungumza kwamba ulizungumza wakati unapoizungumza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukaelezea kwamba
Sallallahu alaihi wasallam, makosa mengi ya Mungu.
kuna mambo mawili hapa. Ulimi unaweza ukaleta mambo mabaya na unaweza ukaleta mambo mazuri, na ubaya zaidi ni kwamba kwenye upande wa mambo mazuri mashallah,
Na mambo mazuri na na
mtu ukijitambua na ukifanya kazi kwa mujibu wa mafundisho, kwa sababu hao mpaka tunataja mambo yote mawili tumeitanguliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
na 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 sallallahu
Kwa hiyo mtu akijitambua mpaka akataja mambo yote mawili, basi nakuwa amekwenda kwa mujibu wa mafundisho.
na
Lakini hapa kwenye madhara ambapo ndio ulipoamua kukita, ndio ambapo kidogo pamekuwa na mtihani, na mtihani wake kiuhalisia sio mwepesi.
sio mwepesi.
Mtihani wake sio mwepesi. Tunautoa mtihani huu tunauweka katika uzito kwa sababu ya hicho ambacho tunazungumza. Kuna swala la kusengenya ni miongoni mwa madhara ya ulimi.
Na mtoba na ya ulimi. Na
Usengenyaji umekuwa ni kitu cha kawaida sana sana, yani sijui niseme kitu cha kawaida, yani umekuwa ni kitu cha kawaida kiasi ambacho
na na
mtu anaweza akawa yuko ndani ya ibada, mathalan saum ni ibada, mtu yuko ndani ya saum na akasengenya na wala asihisi kwamba hiki ninachokifanya ni kibaya na ninakifanya nikiwa katika ibada fulani.
na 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 kwamba ni kibaya. Na
Yaani mtu anaweza akasengenya yuko kwenye ibada, watu mko katikati ya mazishi na bado mtu anaweza akasengenya, na inaweza ikasengenywa hata hiyo maiti yenyewe inayozikwa ikasengenywa.
na subhanallah.
Kwa hiyo yani ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vya kawaida sana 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 sana.
Mtihani.
Tupitishe kidogo katika hili la kusengenya, Sheikh, ili iweze kuwa faida kwa umma mpana wa Uislamu unaotutazama.
Nadhani katika madhambi ambayo baadhi ya hadithi ukizisoma ni katika madhambi yanaonekana nao ni katika madhambi makubwa, na ukubwa wake ni pale kuonekana kwamba dhambi hii haisameheki mpaka yule uliyemsengenya ukamwie radhi, ukamtake radhi.
Naam.
Sasa lakini kusengenya ni nini? Labda kusengenya dhikrika akhaka, ni kumzungumza au ni kumtaja mwenzako bima yakrauhu, Kwa jambo ambalo analichukia.
Naam.
Kauli ya Mtume ikaenda mbali sana, akasema wa in kunta swadika, hata kama hicho unachokisema ni kweli, lakini madamu hayupo na akisikia anaudhika, huko ni kumsengenya. Kwa hiyo sasa madhara kusengenya bado kama nilivyoeleza ndugu yangu ni mabaya sana, kwa sababu hata Mtume sallam atuelekeza kwamba hawa maiti wetu hawatutaje mema yao. Kwa kuona kusengenya ni kutaja vibaya, akasema udhkur mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti zenu, wakufu amma sawihim, jizuieni na yale maovu yao.
Naam.
Umeonyesha kwamba kusengenya ni jambo baya sana. Mpaka maiti swala tunatakiwa tumzungumze kwa mambo mazuri yake, tusitafute mabaya yake tukamweleza. Kwa jambo hili la kusengenya ni jambo baya sana.
Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunatakiwa tulitambue, kwa sababu
Naam.
unakula nyama, na jambo hili la kula nyama kiukweli mimi bado nina ukakasi nalo, kwa sababu lipo sana, lipo sana na tumelemaa nalo sana.
Naam. Naam.
Maana jambo linaweza likawepo tu sawa, lakini lipo na tumelemaa nalo kama Waislamu kiukweli tumelemaa nalo.
Naam, sawa.
Kuna madhara gani mengine Sheikh Rajab ya ulimi ambayo unahisi katika jamii yamekithiri sana na unahisi tuna haja ya kuyazungumza kwa kuyakemea na kuweza kuwakumbusha Waislamu kuwa hayo ni madhara na yatakuwa ni madhara kwao hapa duniani hali kadhalika akhera?
Na kesho. Nadhani ndugu yangu mtangazaji, kama nilivyoeleza kwamba toka tumeanza mada kwamba tumegusa kitu ambacho kwa kweli ni mtihani. Madhara ni mengi sana ya ulimi, na miongoni mwa madhara ambayo yamekithiri kithiri kithiri, miongoni mwayo na uongo. Tukiacha kwamba tumesengenya ni uongo. Uongo umekithiri mno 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 katika jamii yetu ya sasa. Maanake propaganda, uongo na udanganyifu, yani kila kitu kwamba kimekuwa ni kila kitu uongo katika
Umejaribu kusema propaganda Sheikh, nikutake radhi kidogo.
naam.
Unajua ndio yale nilikuwa ninasema. Yaani katika jamii yetu imefikia hatua kwamba unajua kuna uongo sasa umekuwa ni taaluma.
Naam. Naam. Ni taaluma, naam, kuhalalisha vitu, naam, naam, naam.
Umeshanielewa? Uongo umekuwa ni taaluma, yani mtu anasoma kabisa namna gani ya kuiongopea jamii, namna gani ya kuongopea watu, namna gani ya kusema uongo ili ukunufaishe katika kundi fulani, katika hali fulani hivyo.
Naam, naam. Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Yani kwa hiyo unaweza ukaona ni umekuwa mtihani kiasi gani.
Ni mtihani mkubwa sana.
Unaweza ukaona umekuwa mtihani kiasi gani. Unaweza ulikuwa unaendelea kuhusiana na uongo.
Nilichotaka kusema kwamba jamii yetu imeoza kwa uongo. Na hata Mtume sallam aliposema kuhusiana na ulimi, kwa kujua kwamba jamii hii itakuwa imeharibika, alisema man dhamina li, mwenye kunidhaminia mimi.
Naam.
Mtume anasema ma baina lahai, chombo chake ambacho kipo kati ya taya zake mbili, akusudia ulimi.
Ulimi.
Hicho kingine sikitaji kwa sababu lengo ni ulimi. Akasema mimi nitamdhaminia pepo, kwamba anaweza kucontrol ulimi wake, akaudhibiti ulimi wake, asiseme uongo, asisengenye, asifitini, asifanye propaganda za nini, asihalalishe vilivyokuwa vimeharamishwa na vina kadhalika na kadhalika. Mtume atakuwa ndio mdhamini wake peponi. Na kulisema hivyo maana yake inakuwa ni jambo gumu mno, jambo zito sana. Sasa jamii tufanye nini? Tunarudi pale pale, tuwe na elimu ya dini, tuwe na hofu ya dini, kwa sababu unaweza kuwa na elimu usiwe na hofu ya dini. Kikubwa ni kuwa na hofu ya dini, kwamba ipo siku tutaulizwa. Ulimi ni miongoni mwa neema zilizokupa Mungu, atakuuliza wa amma bi ni'mati rabbika fahadith.
Umeitumiaje? Fahadith
Kuna hiyo wa amma ile thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, tutakwenda kuulizwa siku ya matumizi ya neema tulizopewa.
yauma idhin anin na'im.
Ulimi ni moja ya neema tuliyopewa. Kwa hiyo inatakiwa tutumie vizuri ndimi zetu, tumuhofu Allah, tujue kwamba ipo siku ambayo tutakufufuliwa na Allah, na Allah atatuuliza na Allah atatuhukumu
Kwa yale tuliyoyazungumza, yale tuliyofanya kwa ulimi.
tule mtu ambaye tumeyafanya ambaye hakuwa na faida kabisa na Uislamu.
Na wakati mwingine bana, uzuri utamkaje, kwa sababu Allah amekujalia tu, unakuta Allah amekujalia neema ya ulimi, amekujalia una uwezo wa kutamka.
Na wanaweza kutamka
Utamkaji unaweza ukawa ni jambo jepesi sana, yani si unazungumza tu, ni kitu ambacho unakizungumza, pengine kimekutumia sekunde kukitamka, sekunde tu umekizungumza, kimetoka mdomoni, umekizungumza, ni sekunde, lakini madhara ya kile ulichokizungumza yakabaki miaka na miaka, milele na milele.
toba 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 na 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 katika milele na milele.
Na Madhara haya wewe utayabeba, itakuwa ni dhima kwako kwa kadri ukubwa wa madhara utakavyokuwa ndio utakavyoyabeba.
Sana sana sana.
Kwa hiyo hili jambo pia sisi kama Waislamu ni jambo la kuzingatia sana, kwa sababu kiukweli yapo madhara ambayo mtu utachukulia, yani unachukulia kawaida ukizungumza. Madhara tumezungumza hapa sasa hivi, kuna uongo umekuwa ni taaluma.
Taaluma.
Yani taaluma, watu wanasoma uongo. Kwanza kama Muislam, shekhe, ile eneo pia nataka ulizungumzie ili iweze kuwa manufaa pia kwa Waislamu wanaotutazama.
Na
Kama Muislam, maanake tunasoma siku hizi tumekuwa ni wepesi sana kuangalia tu hali za kidunia hapa za kiulimwengu, kwamba nasoma nitapata kazi fulani, nitapata riziki, nitaishi bila kujali kazi yangu au namna yangu ya upatikanaji wa riziki.
dunia sasa na ndaishi na
Je, ni namna ambayo ni ya halali, ni namna ambayo inampendeza Allah tabaraka wa taala, au imekaaje? Kwa hiyo ile eneo pia shekhe, naomba nikupe fursa uweze kulizungumza, kuwa nasi vijana, hususan wewe ni mwalimu umetangulia kusema, hususan wanafunzi wenu ambao leo kesho tunatarajia watakwenda kwenye ngazi za vyuo vikuu huko ngazi za elimu ya juu, ili waende kujifunza.
na kwenye ngazi za juu na
Wapo ambao wataona wachague hii ni kozi, kwa vile ipo tu, serikali imewekwa, kimamlaka ipo, basi kozi.
ni wachague sasa
Kwa hiyo nikupe fursa hii uweze kuwanasihi wao vijana, lakini pia wazazi ambao ndio wazazi wao wa vijana. Vijana hawa wako chini yao kimalezi. Kwa hiyo wazazi pia uweze kuwapa nasaha hizi, waweze kujua kwamba si kila anachosoma kwa vile kimewekwa katika mfumo wa elimu basi ni sahihi kusoma.
basi ni sahihi. Sasa
Karibu sana katika hili, alafu tuelekee mwishoni mwishoni utoe nasaha za jumla.
asante ndugu mtangazaji, ni kwamba kama ulivyoeleza kwamba Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume kwamba ikra, asoma, si kwamba asome kila kitu.
Naam.
Ikaja akasema Mtume akasema man arada dunia fa alayhi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilmi.
Naam.
Lakini hiyo elimu gani? Maana yake ni elimu ambayo inamnufaisha mwanadamu katika maisha yake ya duniani na maisha yake ya akhera.
Naam. Na maisha yake ya akhera.
Maana yake ni maisha ambayo elimu alionayo haimuudhi Mwenyezi Mungu wala elimu ambayo haimuudhi Mtume sallam. Kwa hiyo jamii tulionayo, sisi binafsi tunazungumza nao vijana wetu, na hususan nikiwa na ndugu yangu Sheikh Rusaganya, tunawaambia kwamba uongo ni haramu kwa namna yote ile itakayokuwa. Pamoja kwamba uongo umeruhusiwa na Mtume sallam katika maeneo matatu, lakini sehemu nyingine zilizobakia uongo unabaki kuwa ni haramu kwa namna yote itakayokuwa. Kwa hiyo tulishawaambia kwamba kwenda kusomea uongo kwamba kama fani na kama elimu, ili wanafunzi wetu na vijana wote wa Kiislamu, ili jambo msilifanye, mtachukua dhima na mtaingia katika jambo ambalo utaiangamiza jamii mpaka kufa kwako, mpaka umri wako, sababu unaposema uongo kwa kosti watu mpaka maisha yako yote ikawa ni maisha yao, manake wewe ndio utakuwa ansarable mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi ni shauri kwamba uongo usitumike, propaganda zitumike kama alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wassalam. Sawa sawa, shukran sana Shekhe, tuna lazimika kuhitimisha safari yetu sababu tumefika tulipokusudia.
Na
Labda mwisho tu nasaha zako kwa ujumla kuhusiana na watu kuzingatia sana kwamba ulimi ni miongoni mwa viungo katika mwili wetu ambao vinaweza vikawa na madhara makubwa sana.
sana.
Nasaha zako kwa ujumla.
Asante ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, kwamba ulimi ni katika chombo ambacho ni hatari sana.
Naam.
Kwa hiyo hatuna budi, pamoja na mimi ninayesema, tuzingatie na kudhibiti ndimi zetu juu ya chochote kile ambacho unakizungumza. Athari ya ulimi, ukazungumza chochote kitu ambacho kina madhara katika jamii, kitatupelekea kwamba tuje tuwe answarabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumukhofuni Mwenyezi Mungu, tujue kwamba ipo siku tutaondoka, tushikamane na ibada ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran sana. Naam, mtazamaji, ni kama ambavyo umeweza kumsikia Sheikh wetu Sheikh Rajab Suleiman Sinde ambaye tulikuwa naye katika mishwari ya leo kwa mara nyingine tena. Tumeweza kuzungumza, tumezungumza mazungumzo yetu yalijikita kuzungumza kuhusiana na athari za ulimi. Nadhani nasaha zake za mwisho tumeweza kuzisikia. Tumwombe Allah ajalie tuweze kuzifanyia kazi nasaha hizi ili tuweze kuwa ni wenye kufaulu hapa duniani alkadhalika kesho akhira.
Allahumma amin.
Baada ya kusema hayo, sisi tuna la ziada, tukutakia utazamaji mwema mfululizo vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa na Sheikh Rajab Suleiman Sinde.
Rajab Suleiman Sinde.
Hatuna la ziada, tunakuaga kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa barakatuh.
These months of peace, these months of freedom, these months the people feel alone. There is no Iblis, It's not lockdown. Repent to Allah, do us no wrong. Allahumma